Mimi naitwa Ajuaye Kheri Msese, ni meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika zikiwa na makao makuu yake hapa mkoani Kigoma. Na hapa tupo katika bandari ya Kigoma. Bandari ya Kigoma imekuwa ni kitovu cha bandari zetu za Ziwa Tanganyika kwa namna tofauti tofauti. Miongoni mwa sababu za bandari hii kuwa na umuhimu na kitovu ni miundombinu na vifaa mbalimbali vinavyopatikana katika bandari hii. Hapa tuliposimama hapo nyuma tuna miundombinu muhimu sana katika ustawi wa biashara ya usafirishaji majini. Hii inaitwa slipway. Slipway hii kazi yake ni kufanya ukarabati wa meli. Pia inaweza ikatumika kutengeneza meli na baadaye kuingizwa majini. Sasa katika Ziwa Tanganyika sisi kwa upande wa Tanzania tunayo bahati kwamba slipway yetu hii ni ndefu kuliko slipway zilizoko katika nchi nyingine. Kwa hiyo tunapata meli kutoka nchi za Burundi na Kongo kufanya ukarabati katika sehemu hii, na imekuwa ni chanzo muhimu sana kwa mapato katika bandari zetu. Utafahamu kwamba meli inapopata hitilafu, pengine imetoboka kule chini, kama hajapata sehemu ya kuweza kuinua na kuiweka nchi kavu kuweza kukarabati shida hiyo iliyopata, basi inaweza ikafa kabisa. Kwa hiyo uwepo wa miundombinu hii ni muhimu sana kwa kufanya biashara ya wenzetu wenye meli kuendelea, na meli zinapoendelea kuwepo katika maji ndipo sisi kama bandari pia tunaendelea kuhudumia shehena ya mizigo na abiria. Lakini kule nyuma kabisa kuna karakana. Karakana zile zina mitambo mikubwa ambapo katika mkoa mzima huu wa Kigoma hakuna. Wenzetu huwa tunapata kuwahudumia pia wenzetu wa VETA, wa SIDO wanakuja kuchonga vipuli mbalimbali katika karakana hiyo, na imekuwa imetusaidia sana katika bandari yetu hii. Tunazo mashine za zamani sana zinazoinua mizigo kwa maana ya crane, na inapopata hitilafu ya vipuli mbalimbali huwa sio rahisi kwenda kupata vipuli vile katika maduka. Kwa hiyo tunatumia karakana zetu zile kuweza kuchonga vipuli mbalimbali na inatusaidia kuendelea kuwa na afya katika utendaji wetu. Lakini pia tuna mashine, bandari yetu iko ziwani na mito mingi katika eneo hili la Kigoma inaingia karibu na bandari zetu. Kwa hiyo tunapata na changamoto ya mchanga kujaa katika maeneo ambayo tunafanyia kazi, japo sio kwa kiasi kikubwa, ambapo kwa Kiingereza tunaita siltation. Sasa mashine ile huwa tunaitumia kila wakati ambapo tunahitaji kupunguza mchanga kwa ajili ya kuongeza kina au kudumisha kina kilichopo. Tunatumia mashine ile ya kuchimbia dredger au watermaster kwa jina lake la kiwandani kuweza kufanya kazi za namna. Slipway hii namna inavyofanya kazi kama mnavyoona kwamba hapa tulipo kuna hivi tunaita vitanda, lakini kuna reli ambazo zimeenda mpaka kwenye maji kina cha mita 5. Kwa hiyo meli inapotaka kuingia kupandishwa hapa juu inaenda pale kwenye maji ya kina cha mita 5, na hivi vitanda vinateremshwa kwa kutumia minyororo na mota zilizoko huko juu, zinaingia chini ya meli na baadaye meli ile inainuliwa na kuvutwa kupandishwa hapa juu. Katika kuwahudumia wateja wetu, unafahamu kwamba rasilimali hii au facility hii tuliyokuwa nayo ina gharama katika kuendesha. Kwa hiyo tumeweka gharama ndogo za kuwahudumia ili waweze kuenda na gharama zile zinategemea na ukubwa wa chombo kwa maana ya length overall. Chombo mpaka mita 50 tuna chaji katika namna mbili. Ya kwanza ni kukivuta kutoka kwenye maji kukipandisha juu. Chombo mpaka mita 50 tunatoza $200 kwa operation moja. Na chombo kuanzia mita 50 kwenda mbele tunatoza $300. Lakini ukishakipandisha hisi chombo kitakaa hapa na kitaendelea kufanyiwa ukarabati. Kwa hiyo kama kulikuwa na meli nyingine kule nje yeye akikaa siku nyingi, maana hiyo biashara itakuwa haiendelei. Kwa hiyo kitendo cha meli kuwepo hapa katika slipway, juu ya slipway pia tunatoza, na tunatoza $400 kwa siku.
Kwa hiyo kadri mteja atakavyokuwa amekaa kwenye slipway kwa muda mrefu, basi atalazimika kulipa pesa nyingi zaidi. Lakini tuna encourage au tunahamasisha wao wamepanga mipango yao vizuri na kazi ichukue muda mfupi zaidi ili tuweze kuhudumia vyombo vingi zaidi. Na kwa mwaka huu mpaka sasa hivi tumeshahudumia takriban meli 10 ambazo zimepanda na kupewa huduma katika slipway, na hivi karibuni tunayo maombi ya meli ya wenzetu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri wiki ijayo tutapandisha hapa meli kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati wanaohitaji.